Afya yote ni kwa sababu ya neema yake yeye. Kwa hiyo inabidi tumshukuru sana tena sana.
Kweli kabisa kwamba Mungu ameniokoa, ila hata wewe umechangia katika uokozi wangu mimi. Ni kama Mungu alikutumia uje uniokoe. Kwa hiyo asante sana.
Ni kweli, lakini kwa kumshukuru sana ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyenifanya mimi nikakujua wewe, na yeye ndiye anayenipa mimi pumzi ya kuweza kupata hata hizo nguvu za kukusaidia wewe. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe sana. Lakini pia leo nahitaji kuongea na wewe kwa kirefu zaidi, nahitaji kukujua kiundani zaidi. Ninaomba uniambie ukweli, niweke wazi, nahitaji kukujua zaidi. Wewe unaishi wapi na unaishi na nani? Maana tangu umepatwa na matatizo hakuna ndugu yako hata mmoja aliyekuja kukuona. Nahitaji kukufahamu ili nijue naanzia wapi kwa msaada mwingine.
Kuhusu tu kufahamiana, mwenyewe jambo hilo nilitaka hata kabla ya leo. Bibi,
Be mjukuu wangu.
kila nitapokuuliza kuhusu baba, uliniambia ameshatangulia mbele za haki. Ila kuhusu mama wago unaniambia ipo siku atarudi. Sasa bibi, hiyo ni siku gani isiyotimia? Bibi, naomba unielekeze alipo nikamtafute, maana yeye hataki kumuona mwanaye, ila mimi bado nahitaji kumuona.
Mjukuu wangu Mtalikwa, mimi nimesha kwambia mjukuu wangu, vumilia. Ipo siku atarudi. Na usihofu mjukuu wangu, ipo siku itafika ambayo hatuijui jina lake. Atakuja. Cha msingi mjukuu wangu, we kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu, tulia mjukuu wangu, usihofu. Kuwa mvumilivu mjukuu wangu, kaenda kutafuta maisha, atarudi.
Sasa bibi, maisha gani ameenda kuyatafuta? Bwana sijawahi kuiona hata 50 yake mbovu aliyokuwa anaituma mara kwa mara, ila kila nitapoishiwa peni au daftari, wewe ndio unayekuona ukihangaika. Sasa bibi, kama hutaki mimi kunieleza alipo, ipo siku utaniona mimi naenda kumtafuta.
Unaona sasa mjukuu wangu, Umewaza mbali sana mjukuu wangu. Hivi wewe na umri wako huo Mtalikwa, unaenda kumtafutia wapi? Mjukuu wangu, utahangaika sana mjukuu wangu. Cha msingi mjukuu wangu, wewe kuwa mvumilivu. Vumilia tu, ipo siku atarudi tu, utamuona. Sawa mjukuu wangu?
Haya, mimi ndo Mtalikwa, utaniona.
Kwa kweli mtoto amewaza mengi sana. Yaani amewaza, amefika mbali kabisa, maskini ya Mungu. Kwa kweli nashindwa kabisa, sijui nifanyeje. Ngoja tuone sasa itakavyokuwa.
Hutakiwi kuwaza sana. Hapa kilichobakia ni kuondoka mjini, na wakati wa kuondoka tusimwage bibi. Maana tukimwaga unajua, unamjua bibi vizuri, hawezi kutukubalia.
Kweli kabisa. Na nilikuwa sijui kama una akili kiasi hichi. Kuna siku nilimwambia bibi kwamba ipo siku nitachukua maamuzi tu kuondoka kwenda kumtafuta mama. Kwa hiyo aweza kashangaa sana kwa kuwa mimi nimeondoka.
Na sikujua kama na wewe ulifikiria hivyo hivyo.
Sasa hapa cha kufanya kesho au kesho yake tuamke asubuhi sana kabla bibi hajaamka, na muda kuondoka uzifiche nguo zako za shule ili bibi ajue umeenda shule. Au unaonaje Mtalikwa?
Kweli kabisa. Na siwezi kumwambia. Alafu zile hela ambazo alikuwa anatupatia bibi, si unazo tuzifanye kama nauli?
Wewe usiwaze kwenye nauli. Nauli ipo tena kutosha.
Basi vizuri.
Vipi? Umefanya kama tulivyoongea au umesahau? Maana ukisahau, yeye ni rahisi sana kuna nini kujua tulipo.
Sijasahau. Na zile nguo nimezificha vizuri tu. Na sehemu nilizozificha hawezi kuzitambua kame. Kwa cha msingi ni sisi tuondoke hapa. Tena tukimbie.
Ha? Ha, kijijini hapa ndo bye bye eti Mtalikwa.
Kweli kabisa. Hapa kurudi tena hadi tumpate mama. Na tunarudi na mbegu za magari tukuje kuzipandikiza hapa hapa nyumbani.
Kama mimi nitachukua hizi mbegu za magari yale makubwa makubwa nije kupandikiza pale.
Twende sasa.
Sasa hebu tuende ukanionyeshe kule mlipokuwa mnaishi na mwenzio. Nahitaji kumjua wewe mwenzio. Sawa mwanangu?
Sawa.
Twende unipeleke nikapaone.
Hapo ndo tulikuwa tumelala. Na hata ile siku nimepata ajali, hapo ndo nilipomwacha. Nilimkuta amezidiwa sana, kwa hiyo nikaamua kuja kwako kuomba msaada. Ila hata kabla sijakufikia nilipata ajali. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyotokea.
Pole sana. Sasa inabidi kifanyike kitu kimoja tu ambacho kitakuwa ni msaada kwako wewe na kwangu pia. Inabidi turudi nyumbani ili tufanye utaratibu wa mambo mengine yajayo.
Yajayo yapi tena? Au labda kuna tatizo uniambie.
Mtalikwa, hakuna ulichokosea, ila twende tu nyumbani. Halafu tujaribu kuangalia kwenye vyumba vingine, anaweza akawepo.
Umetoka wapi huko? Asubuhi asubuhi namna hii au ndo kwa shemeji?
Hapa nilikuwa nimekuja hapo kuangalia mwili ambao umekutwa kwenye jumba ukiwa umeharibika.
Ni kijana mdogo mdogo hivi, lika kama langu, anaitwa Aga afu mweusi mweusi.
Ndo huyo huyo, japo jina simfahamu.
Mama, huyo ndo kakaangu.
Kwani ni nani yako? Inaonekana kama vile unamfahamu.
Ni kakaangu.
Mtalikwa, hebu acha kulia kwanza. Wewe leti wewe. Unasema Aga ndo kafariki? Eh?
Ndio.
Au umekosea wewe? Aga ndo kafa? Hapana. Hamna. Sio Aga.
Kwani unamfahamu huyo mtoto?
Haiwezekani. Haiwezekani, sio Aga. Mtalikwa,
Kwani unamfahamu?
unasema ni nani yako?
Kakaangu.
Hapana. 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 Haiwezekani. Hapana, sio Aga.
Bosi, kwani unamfahamu huyo mtoto?
Hapana. Sio Aga.
Mimi sikujua. Kama ningejua ningewaambia, maana wameuliza sana.
Hapana.
Bosi, poleni sana.
Hawezi kuwa Aga. Mtalikwa, hebu twende. Mama, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa yale yote niliyowahi kukukosea na kwa yale ambayo nitaendelea kukukosea. Mama, unakumbuka niliondoka nyumbani kwa kashfa mbaya sana ambazo ulizisababisha wewe, na mpaka siku naondoka pale nyumbani ulinikataza nisiondoke na mtoto wangu hata mmoja, hali ya kuwa watoto wale walikuwa bado ni wadogo sana. Ulipandikiza chuki kwa watu na kuwadhihirishia kwamba mimi ndo chanzo cha kifo cha mume wangu, kitu ambacho mimi sikuwahi kufikiria utakuja kunifanyia hivyo mama yangu. Sikuwahi kumfanyia ubaya mume wangu mimi. Niliishi naye kwa wema, hata Mungu ni shahidi. Lakini mama, ulijitahidi kuwadhihirishia watu kwamba mimi nimemfanyia vibaya mume wangu mpaka nimepelekea umauti wake. Na kilichoniumiza zaidi, ukanikataza nisiondoke na damu yangu. Watoto ambao bado ni wadogo kabisa walikuwa wanahitaji msaada wangu. Lakini mama, nililazimika mimi kuwaacha watoto wangu na kwenda kuishi mbali nao. Unakumbuka vizuri mama, kitendo ambacho kiliniumiza sana mimi. Mpaka watoto wangu wanafika umri waliofikia sasa hawamjui mama yao. Kweli mama yangu. Na mpaka hapa napoongea mtoto wangu mmoja amepoteza maisha, siko naye tena, na wala sijui kaburi lake liko wapi mwanangu. Mama, naumia. Watoto wangu wanalala majalalani. Watoto wangu wanaishi kama watu ambao hawakuzaliwa na wazazi wawili. Wanatangatanga kunitafuta mama yao, na mimi nipo duniani. Mpaka kufikia muda huu mama yangu, naomba uniambie ukweli wa mambo yote, usinifiche hata moja. Naomba uniweke wazi mama,
Mtalikwa mjukuu wangu, kwanza naombeni samahani sana, tena mnisamehe sana, lakini kusema ukweli, huyu ndio mama yako mzazi kabisa, tena kabisa mama yako mzazi. Ila kifo cha baba yako tulijua chanzo ni yeye, tukamchukia vibaya sana kutokana na kifo kile. Tukawa tumemfukuza pale nyumbani na tulimzuia asichukue mtoto yoyote pale. Kwa kweli iliniuma sana mimi. Baada ya kugundua, tulikuja tukajua kwamba chanzo sio yeye. Na baada ya hapo tulisononeka sana kwa kweli. Tulijua yeye ndio mbaya, yeye ndio kasababisha kifo cha mume wake. Kumbe wala haikuwa hivyo. Na kutokana na kashfa hiyo, kwa kweli alichukia, akawa ameondoka, akatokomea kabisa. Tulijitahidi, tulifanya kila jitihada za kumtafuta, kwa kweli hatukufanikiwa. Kwa kweli tulijitahidi kumtafuta huku na kule, lakini haikutokea. Jitihada zetu zote hazikufanikiwa. Hivyo tukawa tumemkosa, hakupatikana tena. Kulingana na hayo yote yaliyotokea, jamani, naombeni mnisamee sana, tena sana, nisameheni jamani, naombeni mnisamee sana jamani.
Mama na bibi, kwanza kabisa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kusema ukweli, mimi nimeshawasamehe kabisa. Na kingine, tumshukuru Mungu kwa kukutana tena, japokuwa Aga yupo na sisi.
Mama, kinachoniuma mimi ni mwanangu. Ulisababisha wewe mama yangu, ni wewe ndio chanzo mama yangu. Umesababisha mwanangu ameondoka bila kunitupia jicho lake la mwisho mama. Mama, nalia na wewe mama yangu. Mtoto wangu nilimpenda, niliwapenda watoto wangu. Mama, kwa nini lakini? Kwa nini lakini mama yangu? Umenikosea sana mama yangu, umenikosea mimi. Umenikosea mama.
Nisamee mwanangu, nisamee.
Nitakulaumu mpaka naingia kaburini mimi mama.
Nisamee sana
Mama ananiuma mimi, watoto wangu mpaka wanafikia umri huu.
mwanangu.
Nakulaumu sana mimi mama.
Mwanangu, nakuomba hebu rudi kwa Mungu wako. Mshukuru Mungu mwanangu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo mwanangu. Mimi mwenyewe sikujua kama atakuwa hai. Kaa ukijua inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Mwanangu,
Mama, nilie kilio gani mimi? Nilie kilio gani mama? Bora mngenifukuza kwa sababu mimi. Lakini sikuwa na sababu yoyote mimi kunifukuza, mkanifukuza vibaya. Nimeenda kuishi mnyonge, aliyokuwa watoto wangu najua wananisubiri mimi.
mwanangu, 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 mama Mtalikwa mwanangu, nisamehe sana.
Basi mama.
Nisamehe, nisamehe mwanangu. Mama nisamehe. Nisamehe mwanangu. Tumshukuru Mungu mwanangu, tumshukuru Mungu. Kumbuka ina lillahi wa inna ilaihi rajiun mwanangu.
Mama.
Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mtalikwa, nisameheni, nisameheni jamani, nisameheni. Nisameheni jamani, hata mimi sikujua kama atakuwa haya jamani. Shukuru Mungu kwa kila jambo mwanangu. Kaa ukijua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanao katangulia na wewe utamkuta mwanangu.
Basi mama.
Nisameheni jamani, nisameheni sana. Nisameheni.
Mama.
Nisameheni jamani.
Mwanangu.
Mtalikwa mjukuu wangu, nisamehe sana, nisamehe. Nisameheni jamani, nisameheni, nisameheni jamani.
Mama. Naomba tu niseme mimi nimekusamehe.
Nashukuru mwanangu.
Nimekusamehe leo hapa duniani na kesho akhera.
Amina mwanangu, amina.
Na huyo aliyepita basi tumwachie Mwenyezi Mungu ampe makazi mema huko alikoenda.
Asante sana.
Lakini siku nyingine tu tujifunze.
Ni kweli.
Si vyema kuhukumu kabla hujachunguza jambo. Tujaribu kuchunguza sana matukio tunayoyafikiria kabla hatujatolea hukumu.
Ni kweli mwanangu, ni kweli. Asanteni jamani.
Mimi niseme tu Mtalikwa, ninaomba unisamehe mimi na bibi yako pia. Tusamehe sote wawili kwa sababu tulikukosea sisi. Lakini na mimi sikukosea kwa matakwa yangu baba.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mtalikwa, naomba msafisheni ya bibi yako.
Bibi,
Be babu.
nimesha kusamehe.
Nashukuru mjukuu wangu, nashukuru sana. Nashukuru sana.